Macpando Crossland and Surveying Firm ni kampuni inayojishughulisha na upimaji viwanja ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 2015. Kipekee kuna mengi ya kujiuliza ambayo yanahitaji kupata majibu yake. Hali hii inanifanya nimtafute mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, Geoffrey Njelu, na kuzungumza naye ili nipate kufahamu alipata wapi mawazo haya yaliyoleta mapinduzi makubwa katika kupanga mji kisasa na kupima katika manispaa ya Mpanda na mkoa wa Katavi kwa ujumla.
Asante. Kwa majina naitwa Geoffrey Edward Njelu, mkurugenzi wa kampuni ya Macpando Crossland and Surveying Firm, kampuni inayojihusisha na masuala ya upimaji ardhi. Awali ya yote niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndio aliweza kunipa kipawa hichi, fikra hizi, mpaka sasa wananchi wananufaika na elimu yangu. Lakini pia nishukuru familia yangu ambao moja kwa moja imeweza kuniwezesha mimi kufika hapa kwa njia moja au nyingine, bila kusahau maombi yao. Lakini pia nishukuru mamlaka ya manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi kwa kuwa nami bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo yenye tija katika mkoa wa Katavi. Bila wao nafikiri mazingira yangekuwa duni ya kampuni ya Macpando na isingeweza kufanikisha shughuli hizi. Kifupi, nikianza na elimu yangu, nianze na elimu ya juu. Mimi nina masters ambayo degree ya kwanza nilipata chuo kikuu Aris, course inaitwa Geomatics au Land Survey. Lakini pia nina masters ya Project Planning and Management niliyohitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni kweli kampuni yangu inajihusisha na masuala ya upimaji, lakini wazo la mapinduzi haya katika sekta nzima ya upimaji viwanja, naweza kusema kwamba sosi kubwa ya kufanikiwa ni changamoto, kwa sababu unapokuwa na changamoto ni lazima utafute njia ya kutatua changamoto. Changamoto ambazo zimefanya mpaka kufikia hapa, naweza nikasema kabisa ni shamba la mzee wangu ambalo kuna kipindi lilileta sitofahamu. Siwezi kwenda ndani zaidi kwa sababu nitagusa maisha ya watu, lakini nikiwa nasoma nilizuia na hatimaye nikaja kulipima kwa utaratibu unaotakiwa. Baada ya kupima, wananchi ndio walihamasika, wakaona kwamba kumbe unaweza ukahudumiwa hata kwa kampuni binafsi. Japo ilikuwa ni changamoto sana, lakini tulijitahidi kutoa elimu na watu wakahamasika, wakaona kwamba sasa mpango mzima pia unaweza ukapimiwa na kampuni binafsi. Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mwanzo kabisa kulikuwa na sera inaitwa upgrading. Sera ya upgrading yenyewe, kwanza zamani watu walikuwa hawaruhusiwi kupima maeneo ambayo tayari yalishaendelezwa. Lakini kwa kujali wananchi wake wakawa wameanzisha programu inaitwa upgrading, ambayo yenyewe walikuwa mnapanga mji kama vile sehemu ambayo haijaendelezwa, ni sehemu ambayo ni mashamba, plain area. Lakini sasa watu walikuwa wanahitajika kupewa fidia, lakini baadaye ile program haikuleta matunda mazuri, ndio wakawa wamelaunch program ambayo wanaita sera ya urasimishaji, ambayo yenyewe program ni ya miaka 10. Ina maana serikali ikawa imetambua wananchi walioendeleza makazi yao bila kupimiwa, yani makazi holela au squatter, kwa hiyo waweze kupimiwa kama walivyo. Hii sera imekuja kunufaisha watu wengi na watu wameinuka kiuchumi.
kwa sababu walikuwa hawana sifa ya kupima. Kwa kupitia fursa hizo, sera hizo ambazo zinambeba mwananchi wa Tanzania, ndio nikaja na hili wazo la kuanzisha kampuni nikiwa kijana ambao pia ni mzalendo na mwenyeji katika mkoa huu, lakini kampuni yangu inapima maeneo yote ya Tanzania. Kwa hiyo ndio ilikuwa background yangu ya mimi kuanzisha wazo hili. Kwa Mpanda nimepima maeneo mengi sana. Nimepima Mapinduzi awamu ya kwanza phase 2, mradi wenye viwanja 500, viwanja 528. Nikaja nikapima viwanja 3600 Mapinduzi. Lakini kama itoshi, nikaja nikapima Kilimahewa viwanja 2100. Nikaja nikapima Kawalioa maarufu kama Senta Maturubai viwanja 9000. Nikaja nikapima Shanwe viwanja 812. Nikapima mtaa wa Rungwa viwanja 718. Nikapima Kapalangao awamu ya kwanza viwanja 520. Nikaja nikapima awamu ya pili viwanja 828. Na nikaja nikapima mtaa unaitwa Jerusalemu viwanja 1000 na mia, viwanja 3600. Lakini pia nikapima Turieni, mtaa unaitwa Turieni viwanja 2983 awamu ya kwanza, awamu ya pili viwanja 1400. Kwa haraka ukiangalia toto ya hivyo viwanja, nimefanikiwa kupima viwanja 28,000 katika mkoa wa Katavi, ambao kwa kweli ni mapinduzi makubwa sana. Kwa bila kampuni ya Macpando, hivi viwanja 28,000 watu wangekuwa wamejenga makazi holela, kusingekuwa na barabara za kupitika, wasingekuwa na fursa ya kupata huduma za jamii kama maji, umeme, wangesababisha eza uzalishaji wa magonjwa, na mji ungekuwa na sura tofauti mbaya ambao haielezeki. Lakini kupitia kampuni yangu nimeleta mapinduzi na kupima viwanja 28,000. Ni matokeo makubwa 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 sana, makubwa mno.
Licha ya hayo yote ambayo ameeleza, nimehitaji kufahamu wananchi wananufaika vipi na huduma zinazotolewa na kampuni hii.
Sasa nini wananchi wananufaika na upimaji wa kampuni yangu? Kwanza, wananchi wanakuza uchumi wao, kwa sababu mwanzo walikuwa wanauza ekari shilingi 200,000, eka 1.5. Lakini tukija kwenye ule mgawanyo wa size za viwanja, ukubwa wa viwanja, yani high density, medium density na low density, inategemeana na design umeiweka viwanja vina size gani. Let's say unakuta mwananchi mwenye ekari moja, labda kutokana na zile size ya viwanja umeweka ekari moja viwanja vinne. Kwa wale ambao ni mashamba huwa wanailipa kampuni 40% ya viwanja, yanabaki na 6%. Kwa hiyo kwa mfano mwenye ekari moja ametoa viwanja vinne, kampuni inachukua kiwanja kimoja, yeye anabaki na vitatu. Sasa walikuwa wanauza ekari shilingi 200,000 au 150,000. Lakini eneo ambalo limepimwa kiwanja anauza shilingi milioni 2. Kwa hiyo utajikuta kwa ekari moja anaingiza milioni 6 wakati alikuwa anauza 200,000. Hayo ni manufaa. Kwa mpaka saizi wananchi uchumi wao umeimarika, watoto wao wanaenda shule na mambo yao mengine yanaenda vizuri tofauti na mwanzo.
Miongoni mwa mambo yanayozingatiwa katika upimaji na kupanga mji vizuri ni sharti kuzingatia na kutenga maeneo ya kijamii ikiwemo maeneo ya wazi, shule, maziko, soko na kadhalika. Je, unazingatiaje mambo hayo ili kuhakikisha huduma hizo zinakuwepo, kwa sababu ni lazima ziwepo bila kuleta migogoro kwa wananchi?
Nilileta utaratibu ili wa kuondoa mgogoro.
Unajua, unapokuwa unapima ardhi ndio kila kitu, kwa lazima uwe sensitive sana katika kuavoid migogoro. Kwa sasa tunapopanga yale maeneo ambayo bado hayajaendelezwa, huwa tunaweka huduma zote za jamii. Tunaweka vituo vya polisi, tunaweka soko, sehemu ya maziko, tunaweka shule za msingi, shule za sekondari, tunaweka sehemu za wazi. Hizi zote zinakuja kumnufaisha mwananchi kwa njia moja au nyingine, kwa sababu sehemu za wazi tunafanya miji ipumue, lakini pia tunafanya kwamba kuwe na dharura labda ya kukutana, kufanya mikutano, wanakutania kwenye sehemu za wazi. Kwa mfano senta Kawalioa, katika shule nilitenga eneo la shule ekari 16. Hizi kampuni ilimalizana na wananchi kwa kuwalipa viwanja pembeni, na hii shule haibaki kuwa kwa kampuni. Kampuni inakabidhi manispaa. Kwa kampuni ilikabidhi manispaa na manispaa walishajenga shule na watoto walishaanza kusoma ekari 16, inaitwa shule ya sekondari Kawalioa. Hii yote ni juhudi ya kampuni. Lakini pia wale wananchi ambao wanakuwa wameathirika na huduma za jamii kama shule, kama barabara, kampuni inatathmini eneo lake limetoa viwanja vingapi katika ile taasisi, kampuni inaenda kumpa viwanja sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo nimefanya ubunifu wa kuepuka migogoro. Kwa hiyo hakuna mwananchi anayelalamika isipokuwa vyote vitu hivyo vinafidiwa na kampuni. Kwa hiyo kampuni ukiachana na hayo inajihusisha kwenye shughuli pia za kijamii. Mwaka juzi au mwaka jana kuna mtaa wa Ilembo uliathirika na mvua, nyumba zao zilibomoka, lakini kwa kutambua kampuni inafanya kazi na jamii, kampuni ilitoa gunia 10 za mahindi za msaada, gunia moja marage. Wale ambao walikuwa hawana chakula waliweza kupata fursa ya chakula wanapoangalia namna gani ya kuweza kurudi kwenye makazi yao. Lakini yote hayo ilikuwa ni uhamasishaji wa serikali ya manispaa ya Mpanda kwa kujali wananchi wake, iliona wadau mbalimbali ili kuweza kufanikisha, na hilo lilifanikishwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia napofanya miradi natambua kabisa uwepo wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo wanaacha viwanja vya serikali ya mtaa wajenge ofisi. Nimeacha mfano Kapalangao, Tulieni, Mapinduzi, kote nimeacha viwanja vya kujenga ofisi zao. Lakini kama itoshi, wale ambao wameshaanza ujenzi, kampuni inachangia. Mfano nilitoa mifuko 20 eneo la Kapalangao ambao walishaanza kujenga ofisi zao, lakini wana ujenzi wa shule, kampuni imetoa matofali 2500 kwa ajili ya ujenzi. Hiyo yote ni kutambua nini kampuni inarudisha kwa jamii. Kwa hiyo moja kwa moja kile inachokipata kampuni bado kinamnufaisha wananchi wa hali ya chini. Lakini kuna mtaa huu ambao ni Mapinduzi, nilivyoenda ni kampuni ilichukuliwa kupima maeneo ya mashamba, lakini barabarani kulikuwa na squatter, kimji ambacho kinafuata barabara lateral, wanafuata barabara, kipo horizontal, yani kinafuata barabara ya kutoka Mpanda mjini kwenda Sumbawanga. Lakini niliona si vema nidili na watu wenye mashamba kwa sababu wananilipa 40% ya viwanja, ni waache hao. Japo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu unakuta mtu ana nyumba yake ni kiwanja cha mita 10 kwa 10, 10 kwa 20. Mwingine nyumba ilikuwa ya nyasi ilishabomoka, lakini bado analinda kiwanja chake, ni hatua 10 kwa 10. Kwa katika mpango lazima barabara zitoke eneo la wazi kuja kwenye makazi yao holela ambayo yanafuata barabara. Huwezi ukatoka na barabara ya mita 10 kwenye eneo la wazi uende kule barabara iwe mdomo wa chupa, haiwezekani. Sheria, unapotoka point A kwenda point B, kama barabara ina ukubwa mita 15, basi kutoka point A kwenda point B itakuwa na pia mita 15.
Kwa hiyo hiyo iliathiri viwanja vingi vya watu kufa, kuweza kupotea, lakini tulikubaliana kwenye mkutano wa serikali ya mtaa, baada ya kutathmini, niliwaambia mimi nawapa msaada wa kuwapimia, hamtatoa hata shilingi, na napima bure. Lakini yule ambaye atakosa kiwanja kutokana na planning zetu, tampa kiwanja nyuma ambako nalipwa kutoka kwenye mashamba. Kwa hiyo kama mnalizia ni waunganishe kwenye upimaji. Kama hamlizii, ina maana mimi sina viwanja tofauti na huko nyuma ya kuwafidia. Walikubali. Kwa hiyo niliwaweka kwenye mpango viwanja 27 walikosa, kwa sababu wakati huo nilikuwa pia naongeza viwanja. Unakuta mtu ana miguu 10 kwa 10 namwekea square mita 300 hata 20 kwa 10, 20 kwa 20. Kwa hiyo nilijikuta watu 27 wamekosa viwanja. Kwa sababu tulikubaliana kwenye mkutano mkuu, nilienda kuwalipa viwanja 27 vyenye thamani ya shilingi milioni mbili mbili, ambapo ukipiga hesabu ni zaidi ya milioni 54. Kwa hiyo ningekosa kuwa mzalendo, ningewacha kwenye mpango ili nisiende nikanikosti viwanja 27 vyenye thamani ya milioni 54. Lakini nilifanya hivyo na saizi watu wameishi sehemu ambayo imepangwa. Kwa bila uzalendo huo, ule mji ambao unafuata barabara ilikuwa ni ngumu sana kuupima. Lakini sikujali kutoa viwanja kwa kujali pia maisha ya watu. Hivi ndio namna gani kampuni yangu ubunifu ninaoufanya kuweza kutimiza. Lakini serikali ambayo inatuongoza iko chini ya Chama cha Mapinduzi, ndio serikali inatumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ajenda yao pia kubwa ni kuhakikisha wanakuwa na maeneo ya kutosha kwa ajili ya shughuli za chama. Hivyo nilikabidhi CCM wilaya kiwanja ambacho kiko Kawalioa, lakini nikawakabidhi CCM mkoa, lakini bila kusahau CCM kata, nao nimewapatia pia maeneo katika sehemu ambazo napima miradi. Kwa hiyo mwisho pia nishukuru idara ya ardhi ambayo imekuwa bega kwa bega. Nishukuru ofisi za ardhi mkoa ziko chini ya kamishna ndugu yangu Geoffrey Martin, surveyor wa mkoa ndugu yangu Kaka Benja, wamekuwa pamoja bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba kampuni haiendi tofauti na kanuni na sheria zilizowekwa za ardhi. Lakini pia ni shukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, ni shukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, wamekuwa ni wepesi mno pale kunapotokea mgogoro au mtu hana elimu ya kile kilichofanyika, anapoenda kutoa malalamiko moja kwa moja wamekuwa wepesi sana kukutanisha mwananchi na kampuni na kuweza kumaliza sitofahamu ambayo inakuwepo, aidha kumpa mtu elimu au kumuelewesha. Na mpaka sasa hakuna migogoro yoyote. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Mwisho niweze kusema kwamba wakazi wa Mpanda, mkoa wa Katavi, Rukwa, mikoa ya jirani Tabora, watu ambao wako nje, vijana wenzangu, ninaomba muweze kuchangamkia fursa kutoka kampuni ya Macpando, mje mnunue viwanja. Kampuni na viwanja zaidi ya 4,000. Unaweza ukaona ni vingi, lakini unaweza ukakaa ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili ukakuta viwanja vimeisha. Kwa hiyo changamkia fursa, unalipa hata kwa installment.
Watu wengi hupenda kusema hakuna kazi ambayo haina changamoto. Je, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika kazi yako?
Tuna miradi ya urasimishaji ambao mwananchi anachangia kiwanja kimoja kwa 150,000, bei elekezi ya Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo tumerasimisha, lakini bado pesa kampuni inadai hiyo mitaa. Kwa lai kwa mitaa, mfano mtaa wa Kapalangao, mtaa wa Lungwa, mtaa wa Tulieni, mtaa wa Kilimahewa, lai yangu ninaomba sana wale wote ambao bado hawajamaliza ile fedha ya uchangiaji 150,000, kwa sababu miradi yao imeshakamilika, basi waweze kuilipa hiyo 150,000, kwa sababu mtaa wa Lungwa Tayari nimeshaingia mkataba na madalali wa mahakama ama brokers ambao kampuni yetu Mbezi Auction Marts, na sasa walishaanza kutoa notice kwa wale watu ambao hawajamaliza. Kwa hiyo kuna pesa nyingi sana kampuni ambao bado inadai wananchi, ni juu ya milioni 600 ambao ziko kwa wananchi. Kwa sasa, kwa mfano mtu ambaye anadaiwa 150,000 amepelekewa notice na brokers hawa madalali wa mahakama, itamlazimu analipa 150,000, lakini analipa 10% ya 150,000, lakini analipa 100,000 kwa ajili ya ile notice. Kwa utajikuta analipa 260,000 wakati ilitakiwa alipe 150,000. Kwa hiyo mitaa mingine ambao bado brokers hawajaanza kwenda, nenda mara moja kalipe kiwanja chako kabla ya kuja kuingia kwenye hizo gharama ambazo sio za lazima. Kwa hiyo kulipa kwenu ndo tuna kampuni inaweza kupata fedha ya kuendelea kuendesha miradi mingine. Kama kampuni haina pumzi, ni ngumu sana miradi hii kuifanya, kwa sababu kama leo hii umepima miradi ambao zaidi ya milioni 600 ziko kwa wananchi, moja kwa moja ina maana kwamba kampuni inakuwa inasafa kwa ajili ya kufanya miradi mingine. Kwa hiyo kwa kupitia baraka la baraza la madiwani manispaa ya Mpanda, baraza la kamati ya mipango miji, waliangalia kabisa uhitaji wa pesa kutoka kwa wananchi, kwa sababu tayari walishatimiziwa huduma zao. Kwa hiyo walikuja na maadhimio kampuni kutafuta madalali wa mahakama brokers, ili kuweza kwenda kudai hizo pesa kwa wananchi, kwa sababu pia kampuni pia inaacha 7% ya mapato kwa manispaa ya Mpanda. Kwa katika milioni 600 ambazo ziko kwa wananchi ambao sasa zinaenda kupatikana kwa sababu madalali wa mahakama wameshaingia mtaani, ina maana katika milioni 600 ukipiga 7% ya milioni 600 ambayo kampuni inatakiwa kurudisha manispaa ni zaidi ya milioni 45 ambao pia manispaa inapoteza pato lake. Lakini pia kampuni katika yote hayo imejitahidi kwa kiwango kikubwa miradi ile yote ambayo ni ya kugawana viwanja kuweza kuchana barabara. Kwa kampuni tumepanga, tumepima na tumechana barabara. Kwa hiyo watu wanaonunua viwanja wanaweza kufikika kirahisi, wanaweza kupata huduma kirahisi kwa kutumia barabara. Na maeneo ambayo tumepima kwa kweli yanapendeza, yanavutia kwa kiasi kikubwa. Lakini katika miradi yote hiyo tunatambua umuhimu wa jeshi la polisi. Kwa tulitenga maeneo pia ambayo ni kwa ajili ya jeshi la polisi, tunaita police stations, ambao tayari tulishamkabidhi RPC wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo imebaki kazi kwao kutekeleza ujenzi. Lakini kampuni pia inapoenda kupima maeneo ambayo inakuta taasisi za kiserikali zina exist, kampuni ya Macpando inapima zile taasisi bure. Kwa mfano shule ya msingi Mapinduzi, shule imeanzishwa mwaka 1974, ilikuwa haijapimwa, lakini mipaka yao ilikuwa inaheshimiwa. Kampuni ilipopata mradi jirani ikaona kwamba si vema ile shule kuiacha, kwa kampuni ilipima bure. Lakini pia kama haitoshi, ipo miradi mingine ambayo ni urasimishaji, unakuta watu tayari wameshajenga, huwezi ukapata hata kituo cha afya wala shule. Lakini tunapoenda kupima maeneo ya wazi jirani, huwa tunajitahidi zile huduma za jamii kama shule kuziweka pembezoni, sehemu ambako wanapakana, ili wale waliokuwa hawana ardhi ya kutosha kuweka huduma za jamii waweze kunufaika na zile huduma za jamii kwenye eneo jingine. Kwa pale pembezoni huwa tuna seti miradi yetu. Kwa wataalamu wenzangu nikisema adjacent, wao watakuwa wananielewa vizuri.
Lakini pia maeneo ya soko tunamalizana na wananchi, tunakabidhi. Mfano soko la Kawalioa lililoko Ilembo, kampuni ilifidia viwanja wananchi walioathirika pale, kampuni imekabidhi manispaa. Manispaa kwa kujali wananchi imeweza kuwajengea soko na linatumika na wananchi sasa hivi hawahangaiki sehemu ya kufanya mahimizi yao. Hii ndio namna gani vijana wenzangu na si pia unaweza ukafanya ubunifu wa kusaidia jamii hata kama hujaajiriwa, hata kama sio mwanasiasa. Lakini rai yangu kwa ile miradi ambao ni urasimishaji, wananchi wanatakiwa kuchangia, chonde chonde, nendeni mkalipe pesa za kampuni, kwa sababu tayari mlishahudumiwa kabla hujakuja kubeba gharama kutoka kwa makampuni ya kudai madeni. Tofauti na hapo utaingia gharama kubwa bila msingi wowote. Kwa ninaomba pelekeni pesa za kampuni. Kwa wale ambao wako nje na mkoa wa Katavi, ukihitaji kiwanja basi nipigie kwa namba 0743 00 71 73 au 0673 49 48 04.
Undani wa maelezo anayoyatoa yanadhihirisha maono makubwa aliyonayo, ikiwamo kuinua uchumi wa wananchi bila kusahau afya zao, kwani licha ya shughuli hii anayoifanya bado anaubia na hospitali ya Muhimbili pamoja na chuo kikuu cha tiba Muhimbili na kuleta tawi la tiba za asili, na hapa anatujulisha juu ya maono hayo.
Ni kweli unagusia kwamba pia ninaubia na hospitali ya Muhimbili pamoja na chuo kikuu cha tiba Muhimbili, ambapo nimeingia ubia nao na tumefungua branch ya dawa zao ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa mfano tezi dume, enia, magonjwa ya kina mama, uzazi, mifupa hizi gout, homa ya ini, figo, vidonda vya tumbo, mfumo wa upumuaji, hormone balance na mengine yote. Sasa wakazi wa Katavi, wakazi wa wilaya Mpanda na viunga vyao, sasa wanaweza wakapata tiba kwa bei rahisi. Mfano, unaenda kufanyiwa operation ya tezi dume sio chini ya milioni 1.5, unatakiwa ujiandae. Lakini hawa Muhimbili wana dawa ya tezi dume dozi 180,000 na unapona bila operation. Kwa hiyo pamoja na kuangalia namna gani kama kijana nafungua fursa na ufungua namna ya kutengeneza profit, lakini bado naangalia zile biashara ambazo moja kwa moja zinamgusa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo kuna ubunifu mwingi ambao mwingine anaweza akafanya hiki, akafungua hardware, akafungua hiki, akapata pesa. Lakini mimi natengeneza pesa huku nikiwa naacha alama kwa mwananchi. Lakini kabla sijamaliza, nipende kuishukuru hoteli ya Nangero iliyoko manispaa ya Mpanda ambapo mazungumzo haya yamefanyika. Wageni mnaokaribia, mnaokuja katika mkoa wa Katavi, sehemu sahihi ya kufikia usingizi wako uwe salama, basi usikose kufika hoteli ya Nangero. Ni hoteli yenye hadhi kubwa, yenye mazingira tulivu, ambapo mambo yako utayafanya bila headache yoyote. Karibuni sana Nangero.
Bila shaka ni mengi uliyoyasikia ambayo ameyaeleza, lakini kwa wakati huu tukaangalie ni kwa namna gani watu mbalimbali, taasisi mbalimbali wanapongeza juu ya kazi anayoifanya.
Niko ofisi ya RPC mkoa wa Katavi nikiwakilisha kampuni ya Macpando, kampuni inayojihusisha na upimaji viwanja. Tulipata mradi eneo la Kawalioa Senta Maturubai, ambao kampuni yetu imeweza kupima mradi wa viwanja 9,000, lakini kwa kutambua huduma za jamii huwezi ukapima viwanja vya makazi peke yake bila kuweka huduma za jamii, mfano soko, sehemu za maziko, Stendi, maeneo ya wazi pamoja na vituo vya polisi. Kwa kutambua kwamba mradi wa viwanja 9,000 siku za usoni kutakuwa na wakazi wengi ambao kwa namna moja ni lazima jeshi la polisi liwe na kituo cha kutoa huduma. Kwa kampuni ilitenga eneo mahususi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi chenye ekari 5. Kwa hiyo kampuni kwa kutambua umuhimu wa jeshi la polisi imeweza kutoa hilo eneo la ekari 5 kwa jeshi la polisi kwa ajili ya wao waendeleze huduma ili wananchi wawe salama. Kwa hiyo leo ndo namkabidhi ramani yenye eneo la kituo cha polisi. Kwa hiyo itakuwa ni mali yao, wao wataanza kufanya maandalizi ya kuweza kujenga kituo cha polisi. Asante.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana, nashukuru, asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Kwa jina naitwa Assistant Commissioner Caster Christian Ngonyani, ni staff officer polisi Katavi, lakini ni kaimu RPC mkoa wa Katavi. Kwa niaba ya jeshi la polisi na mkuu wa polisi Afande AGP Camillus Wambura, tunatoa shukrani za dhati kwa kampuni ya Makipando Mr. Geoffrey Njero kwa kutupatia eneo kubwa na nzuri heka 5 kwa ajili ya kujenga kituo chetu cha polisi kwa ajili ya kuhudumia wananchi katika eneo hilo. Kwa hilo tunamshukuru sana hiyo kampuni, imefanya kazi nzuri ya kutukabidhi hii hati na mchoro huu kwetu sisi kwa jeshi la polisi. Hii yote ni kwa ajili ya kwenda kufanya ulinzi kwa wananchi ambao watakaonunua viwanja hivyo kwenye eneo hilo, na sisi kazi yetu kubwa ni ulinzi wa mali za hao wananchi watakaokuwepo eneo hilo la makazi mapya yatakayoanzishwa. Napenda kuwaambia kwa wale wote ambao wana jukumu la kupima viwanja katika maeneo yetu ya maeneo ya Katavi, tunaomba wafanye kama hawa kampuni ya Makipando ambapo wametukabidhi ili eneo leo, na wao tunawaomba kwenye eneo kama kubwa la upimaji, eneo kubwa wamechukua, wasisite kutupangia kuja na wao kutukabidhi eneo kwa ajili ya kituo cha jeshi la polisi, itakuwa vizuri zaidi. Maana yake kwenye maendeleo lazima polisi tuwepo. Bila polisi kila kitu kinakuwa sio sahihi. Maana sisi ndo walinzi wa maeneo yote kwa mali ya wananchi ambao watakao kuwepo kila eneo. Kwa hiyo tunawaomba wengine watakaoweza kuja kupima waje watusaidie kama hao waliofanya kitu kikubwa sana, na nyinyi wenyewe mnaona kabisa hapa ili eneo ni nzuri kabisa wametutengea. Kwa hiyo tunawashukuru sana na nakushukuru tena, asante sana, nakushukuru sana. Jeshi la polisi limefurahi kwa niaba wa mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa ndugu Sadiki Mwana Kadulo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda. Aidha, leo ningependa kuzungumzia maendeleo yanayoendelea kukua kwa kasi katika wilaya yetu ya Mpanda, hasa katika upande wa makazi na upande wa mipango miji.
Mpanda sasa inapanuka kwa kasi na wananchi wanapata makazi mapya, na makazi hayo ambayo yamepimwa na yamepangwa katika mpangilio wa mipango miji. Na Chama cha Mapinduzi tumesema kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wanapata makazi bora, na unapozungumzia makazi bora ni pamoja na viwanja au upimaji wa miji. Kwa hivyo sisi Chama cha Mapinduzi kwa dhati kabisa tumesema kwamba tunahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hiyo na wanapimiwa maeneo yao kwa wakati, lakini wanapata haki ya kuishi katika makazi bora. Sasa leo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi napenda kutoa shukurani nyingi sana kwa mkurugenzi wa kampuni ya Macpando ndugu Njeru. Kwa kweli tunampongeza sana Njeru, lakini tunaipongeza sana kampuni yake ya Macpando. Kwa kweli imefanya kazi kubwa sana katika wilaya hii ya Mpanda katika swala zima la upimaji wa viwanja, na kutokana na kazi hiyo leo wilaya ya Mpanda imepangika sana, ukizingatia wilaya hii ni wilaya mpya ambayo inakuwa kwa kasi kimaendeleo na hasa katika upande wa makazi. Lakini tunaweza tukachukua nafasi hii kuipongeza sana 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 serikali kwa kuhakikisha kwamba inapima maeneo yote, lakini kwa kutambua uweledi wa kampuni ya Macpando wameona ni vizuri kampuni hii ipewe dhamana ya upimaji katika wilaya hii ya Mpanda. Na kwa kweli kwa dhati kabisa tunaipongeza kampuni ya Macpando, lakini tunampongeza sana Bwana Njeru ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hiyo ya upimaji. Lakini ukiondoa tu swala zima la upimaji na mpangilio wa miji, watu wengi wamefurahia hiyo huduma. Na sasa kiukweli ni kwamba mji wetu wa Mpanda unaweza kuona kabisa sasa kuna utofauti mkubwa kati ya miji inayokuwa kama Mpanda, kwa sababu ya mpangilio na upimaji wa viwanja kupitia ofisi ya mipango miji. Lakini ukiondoa tu swala hilo, tunaipongeza sana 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 kampuni hii. Imekuwa ni kampuni ya kizalendo sana na kutambua uwepo wa chama tawala, uwepo wa serikali ambayo inaongozwa na chama tawala. Kwa ujumla ni kwamba kampuni hii imeanza kupima viwanja hapa katika wilaya yetu ya Mpanda tangu mwaka 2015, na kwa kweli imefanya kazi kubwa sana. Lakini wakati wote huo inafanya kazi hiyo huku ikitambua kabisa kwamba kuna chama tawala, lakini kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo wakati wote tumekuwa tukishirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki hiyo ya upimaji au ya kupimiwa maeneo yao. Hii kampuni hii imehakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi pia inapata maeneo kwa ajili ya shughuli zake za kisiasa katika maeneo hayo, lakini kwa ajili ya shughuli za kiuchumi katika maeneo hayo, ikibidi ni makazi pia.
Kwa majina naitwa Deodatus Kangu, mimi ni kaimu mkurugenzi hapa manispaa ya Mpanda. Sisi manispaa ya Mpanda katika kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote Ya makazi yanafuata utaratibu na sheria zinazosimamia ardhi, na ukizingatia uwepo wa ongezeko kubwa sana la uhitaji wa makazi, lakini pia na ujenzi holela. Na tukizingatia pia uwepo wa sheria ambayo sasa inaruhusu hizi mamlaka zetu za serikali za mitaa kufanya kazi na makampuni mbalimbali ya upimaji ambayo yameidhinishwa na wizara, basi sisi manispaa ya Mpanda mara kadhaa tumefanya kazi na sisi kwa kweli kwa kiwango kikubwa tumekuwa tunafanya kazi na kampuni hii ya upimaji binafsi ambayo imesajiliwa na wizara na ina vigezo vyote vya kufanya kazi na serikali, ambayo inakwenda kwa jina la Macpando Crossland and Survey Firm. Kampuni hii sisi kwetu imekuwa na msaada mkubwa. Kwetu imekuwa na msaada mkubwa kwa sababu imefanya kazi ya upimaji katika eneo kubwa sana la halmashauri hii ambapo labda sisi kama mamlaka ya upangaji tusingeweza kufikia. Na bahati nzuri hawa wenzetu katika kufanya nao kazi tumepata faida nyingi ambazo naweza nikazieleza chache kulingana na kazi ambazo kampuni hii imeweza kufanya katika maeneo yetu. Kampuni hii katika kufanya kazi imeweza kutupatia kiwanja kimoja kikubwa ambacho tumeweza kujenga shule yetu ya Tulieni, kiwanja cha kutosha tu, lakini pia sio tu kujenga shule, kampuni hii pia ilienda mbali ikatoa na mchango wa bando mbili za bati ambazo zimesaidia katika uwezekaji wa hiyo shule. Kampuni hii katika shughuli zake ambazo imezifanya katika kata yetu ya Ilembo kwenye mtaa wetu wa Mapinduzi eneo la Kawalioa, imefanya kazi nzuri pale pia, ambapo katika kupima maeneo hayo pia serikali imefaidika. Wananchi wamerasimishiwa maeneo ya makazi ambayo tayari walikuwa wamekwishaendeleza, lakini na maeneo yao ya wazi yamepimwa. Lakini pia katika upimaji huo serikali imefaidika kwa kupata kiwanja kikubwa karibia cha ekari 16 ambacho tumejenga shule ya sekondari ya Kawalioa ambayo sasa hivi iko katika hatua za mwisho kabisa na tunaelekea tayari imekwisha chukua watoto kwa ajili ya masomo. Lakini hawakuishia hapo katika upimaji maeneo hayo hayo ya Kawalioa. Hawa wenzetu wa Macpando Crossland wametupatia pia eneo la ekari 4.5 ambapo hivi tunavyozungumza panajengwa shule ya msingi pale. Kwa hiyo zote hizo ni faida za kufanya kazi na makampuni haya, hasa hii kampuni yetu ya Macpando.
Kwa majina anaitwa Joseph Benezeti Kang'ombe, ni diwani wa kata hii ya Ilembo. Pia na mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kampuni ya Mwakipando ambaye mkurugenzi wao ni Geoffrey Njeru kwa namna jinsi alivyoleta huu upimaji. Kwanza ni kuondoa makazi yale holela katika kata hii ya Ilembo, na hicho amekifanya kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha makazi holela yanaondoka katika kata hii. Kwa hiyo napenda kwanza kumshukuru yeye kwa namna na kampuni yake pamoja na wananchi kwa ujumla. Lakini pia ametoa maeneo mengi katika kata hii ya Ilembo. Ukianza na mtaa wa Mapinduzi, kuna eneo la zahanati amelitoa bure, kuna eneo la sekondari ametoa bure, kuna eneo la shule ya msingi ametoa bure, bado kuna maeneo baadhi ambayo yako wazi na menyewe ametoa bure. Lakini kwa eneo hili la Ilembo, kwa mtaa wa Ilembo, na penyewe ametoa maeneo bure, ikiwepo soko, ikiwepo eneo la makaburi na maeneo mengine yakiwepo wazi ambayo bado hatujayafanyia kazi. Lakini pia kwa mtaa wa Kasimba ametoa eneo la zahanati bure, eneo la kituo cha polisi, eneo la minara, pia na maeneo mengine ambayo yako wazi. Kwa hiyo niendelee mimi kama mheshimiwa diwani kuendelea kwa kweli kumpongeza Mkurugenzi wa kampuni ya Macpando Geoffrey Njeru kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kata hii ya Ilembo.
Naitwa Lazaro Joseph Kalega, mimi ni mtendaji wa kata ya Ilembo. Naomba kwanza nimshukuru Mungu kwa uhai anaotujalia, lakini pia naomba nishukuru kampuni ya Macpando ambayo ilitekeleza mradi wa upimaji kata ya Ilembo ambao ni mradi ulianza tangu mwaka 2016. Natoa shukrani kwa sababu moja kabisa ameisaidia jamii na wakazi wa Ilembo kwa sehemu kubwa, ikiwa ni pamoja na kutenga maeneo ya huduma za jamii katika upimaji wake. Katika upimaji, kampuni imetuachia maeneo mengi sana ya taasisi kama kata, na ndio maana sasa hata ile adha ya kuwachangisha wananchi kutafuta maeneo ya huduma za jamii kwenye kata ya Ilembo, hicho kitu hatuko nacho.
Majina naitwa Agnes Kangu, ni mtendaji wa mtaa wa Mapinduzi. Awali ya yote, kwanza napenda kuishukuru kampuni ya Macpando ambayo iko chini ya mkurugenzi Geoffrey Njeru kwa kutuletea mradi huu wa upimaji katika mtaa wetu wa Mapinduzi. Kwanza kabisa tumenufaika na maeneo ambayo tulipewa na mradi huu. Kwanza kabisa wananchi wamenufaika, wamepata eneo la shule. Kwenye mtaa wetu wa Mapinduzi tulikuwa na changamoto ya eneo la shule ambapo tulikuwa na shule moja, lakini mpaka sasa tumeongezewa eneo la shule ya msingi ambalo ni la pili ambalo sasa hivi ujenzi unaendelea. Lakini sambamba na hilo pia tumepewa eneo la shule ya sekondari ambayo mpaka sasa ilishajengwa na ikaisha, wanafunzi wanaendelea na masomo. Lakini pia sambamba na hilo tumepewa eneo la soko katika mtaa wa Mapinduzi ambalo liko kwenye hatua za awali kwa ajili ya kwenda kuanza. Lakini pia mtaa wa Mapinduzi tulikuwa tuna eneo la zahanati, lakini kwenye mradi huu wananchi wamenufaika, wamepata eneo la zahanati ambalo sasa huduma za kiafya zitakuwa jirani, tofauti na hapo awali wananchi walikuwa wanatoka wanatembea mwendo mrefu kwa ajili ya kufata huduma za kiafya.
Kwa majina naitwa David England Sanganzila, mwenyekiti wa mtaa wa Ilembo. Nipende kumshukuru mkurugenzi wa kampuni ya Macpando Geoffrey Njeru kwa kuweza kushirikiana nasi katika kuleta kampuni yake kupima eneo la mtaa wa Ilembo. Katika kupima eneo la mtaa wa Ilembo tumenufaika kwa sehemu kubwa sana. Unufaiko tulionufaika, kwanza kabisa, kupitia mradi huo ametenga eneo la soko kubwa, eneo la Ilembo Kawalioa, na soko liko kwenye hatua za umaliziaji ili wananchi waweze kuanza kulitumia. Vile vile kupitia mradi huu ameweza kuchonga barabara baadhi katika eneo hilo ili wananchi waweze kunufaika na barabara hizo endapo wanapata matatizo ya kiafya, usafirishaji wa vifaa, wanazitumia zile barabara. Tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana katika hilo.
Naitwa Mwelela George Nkokwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Rungwa. Kwanza kabisa napenda kuishukuru kampuni ya Macpando kwa upimaji lakini na urasimishaji makazi. Kuna upimaji ambao ulifanyika mwaka 2017 ambao viwanja vilikuwa 718 ambao kila kiwanja kilikuwa kinarasimishwa kwa shilingi 170,000. Wananchi mpaka sasa baada ya kuwa amepima ndani 2017, 2018, 19 upimaji ukawa umekamilika. Kwa hiyo wakaleta namba, kwa maana sasa watu wanatakiwa kupata hati.
Hapa tulipo ndio ofisi ya serikali ya mtaa wa Kapalangao, na mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kapalangao, kata ya Kazima. Ninazungumzia hasa swala la urasimishaji makazi ya watu hapa kwenye mtaa wangu. Wakati mtaa unaanzishwa 2014 ulikuwa na wastani wa asilimia kama 10 tu ya eneo lililokuwa limepimwa. Eneo lingine lote lilikuwa lijapimwa. Hivyo basi, kutokana na mfumo wa urasimishaji kuwepo, Basi wananchi wa mtaa wangu wa mtaa wa Kapalangao walihamasishwa na kuhamasika, lakini vile vile waliamua kutafuta kampuni la upimaji, wakawa wamepata kampuni la Macpando Surveying kwa ajili ya kutaka kupimiwa maeneo yao ya viwanja pamoja na makazi yao. Mpaka sasa hivi upimaji ule uko asilimia wastani kama asilimia 75. Kwa hiyo tunaamini muda sio mrefu upimaji utakuwa umekamilika. Lakini vile vile tunamshukuru Bwana Njelu kwa maana ya kampuni, tunaishukuru kampuni. Baada ya upimaji huo kukamilika, tayari mtaa utakuwa umepata manufaa mengi kutokana na upimaji huo. Moja ya manufaa, tutapata maeneo ya kuweza kufanya kuwa maeneo ya maziko kwa maana ya makaburi, ambapo mpaka sasa hivi mmiliki wa kampuni hiyo Bwana Njelu amejitolea eneo lenye ukubwa wa hekari 2 ambalo litatoa huduma za makaburi, lakini ametoa maeneo yasiyopungua 6 kwa maana ya kuwa maeneo ya soko, kwa sababu mtaa wetu ni mkubwa sana, kwa hiyo lazima masoko madogo madogo yawepo. Kwa hiyo maeneo kama 6 hivi yametengwa kwa ajili ya kuwa masoko, lakini bado kuna viwanja vya kuweza kujenga maofisi ya serikali.
Naitwa Hussein Abdalla Kasomela, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Tulieni. Nichukue fursa hii kwanza kushukuru ujio wenu kwenye mtaa wangu, lakini nataka niseme kiufupi sana katika shughuli nzima ya kampuni ya Macpando Surveyor, kwa maana ya kampuni ya upimaji. Kampuni hii imeingia hapa kwetu Tulieni 2017, lakini kazi imeanza 2018. Miongoni mwa kazi walizozifanya ni kupima na kutoboa barabara. Wamepima viwanja zaidi ya 2000, lakini wametoboa barabara zinazokuwa na kilomita 32. Sambamba na hilo, mimi naishukuru sana kampuni hii, lakini namshukuru mkurugenzi wa kampuni kwa kuwajali wanatulieni na wananchi kwa ujumla, kwa sababu aliona ni muhimu sana kutenga maeneo ya jamii ya huduma za kijamii. Ametupa eneo la shule ambalo sasa ndipo maeneo tulipo, lakini ametenga maeneo ya soko, katenga makaburi, lakini ametenga maeneo ya zahanati, lakini kaenda mbali sana, ametoa kiwanja pia cha kujenga ofisi ya serikali ya mtaa ambayo mpaka sasa tunaendelea nayo na tunaendelea kujenga pale. Lakini hakuishia hapo tu, alijali sana pia hata Chama cha Mapinduzi, katoa uwanja wa Chama cha Mapinduzi tawi la Tulieni, kitu ambacho ni adimu sana kwa maeneo mengine.
Eneo hili mkurugenzi, mimi natoa shukrani nyingi kwa sababu niliona kuna umuhimu wa eneo la Tulieni kuwa na shule, na kweli mahali ambapo kuna watu wengi, wasema ukiwa na watu wakazi 35 panatakiwa kuwa shule kisheria, lakini kukiwa na vyumba 6 vya madarasa inatakiwa kusajiliwa kuwa shule ya msingi proper ambayo ina mwalimu mkuu, ina miundombinu yote, management yote, masuala ya kiutawala, kiuongozi yanakuwepo. Sasa hapa tayari kuna madarasa, vyumba vya madarasa 4. Lakini hizi ni juhudi zenu kwa sababu mlitenga eneo, tungeweza kujengea wapi vyumba 4? Serikali ikaona ilete nani fedha kwa sababu tayari ilikuwepo eneo. Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa alitoa taarifa kwamba tayari sasa tuna eneo. Ni baada ya kuwa mmekaa ninyi na kurugenzi yako na wale watendaji kazi wako, mkaona kuwe na eneo la shule.
Mimi naitwa John Joakim Katuli. Upimaji ni mzuri, upo safi, amepimia vizuri, amepima maendeleo ya soko, zahanati na sekondari, shule ya msingi, kapima na maeneo ya kituo cha polisi. Kwa hiyo mradi wa maendeleo wa kupima uko vizuri. Tunamshukuru sana kwa upimaji, amepima vizuri, hamna mgogoro, pako safi, maendeleo vizuri, amepima yuko safi kabisa, tunamshukuru, yuko safi, hamna mgogoro cha kusema nini wala nini, hapana. Ametupimia vizuri sana, ameturahisishia. Mji wetu ulikuwa hapajapimwa, Palikuwa hapa wanajenga holela, lakini amepima fresh, watu wamejenga kwa mpangilio, barabara amechana safi. Naishukuru kampuni ya Mwakipando